Kamati ya mawaziri wa fedha na uwekezaji na magavana katika ukanda wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Africa SADC imesema kuna uhitaji mkubwa kwa mataifa ya ukanda huo kujitathmini katika kukuza uchumi wao ulioshuka kutokana na majanga mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa korona. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anaripoti.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Philip Mpango katika kikao cha kamati ya mawaziri wa sekta za fedha na uwekezaji wa SADC na jopo la mapitio ya uchumi mpana pamoja na magavana kilichofanyika kwa njia ya video, kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo Musa Hassan Zungu amesema
Kwa ugonjwa wa COVID-19 ni janga la dunia. Athari za ugonjwa huu zimegusa maeneo mbalimbali ya kiafya pamoja na kiuchumi. Kutokana na athari hizo, imepelekea chumi za nchi nyingi duniani kuporomoka. Kwa mujibu wa taarifa ya maoteo ya kiuchumi ya Shirika la Fedha la Kimataifa na Juni 2020, uchumi wa dunia unatarajiwa kushuka kwa asilimia 4.9 mwaka 2020, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 1.9 ikilinganishwa maoteo ya mwezi Aprili 2020. Hata hivyo, maoteo ya ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2021 yanatarajiwa kwa asilimia 5.4.
kuhusu uwepo wa vizuizi miongoni mwa mataifa katika kuchukua tahadhari za kuzuia maambukizi ya korona. Zungu amesema hatua za haraka inabidi zifuatwe kupunguza athari zilizojitokeza katika sekta ya huduma ambayo ina mchango zaidi ya robo ya ajira katika uchumi wa ukanda huo.
Kuendelea kuweka vizuizi kunaweza kusababisha athari kubwa za kiuchumi na kijamii katika jumuiya. Hivyo ni muhimu kuchukua hatua za kukabiliana na janga la COVID-19 bila kuathiri shughuli za kiuchumi. Utekelezaji wa sera madhubuti ya fedha inayolenga kuongeza ukwasi na sera ya madhubuti ya kibajeti zinaweza kuchochea uhitaji wa bidhaa na shughuli za kiuchumi. Hivyo ni vyema usimamizi wa masoko ya fedha uweke uwiano lingalifu katika kufikia malengo ya udhibiti sekta ya fedha na ukuaji wa shughuli za kiuchumi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.